Yes, wa muhimu sana ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia online TV yetu, ni kuombe tu kama bado hujaungana nasi kwa kusubscribe button nyekundu hapo chini, hakikisha unaigusa button hiyo na moja kwa moja itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo, basi tayari utakuwa umejisajili na kuwa mfuasi rasmi kabisa wa online TV yetu. Rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe amefariki dunia akiwa na miaka 95 nchini Singapore, na tangu aondoshwe madarakani na makamu wake wa urais Emmerson Mnangagwa mnamo Novemba 2017, imekuwa ni nadra sana kuonekana hadharani. Amekuwa kiongozi wa Zimbabwe toka mwaka 1980 mpaka mwaka 2007. Alikuwa wa kwanza waziri mkuu hadi mwaka 1987 alipochukua usukani kama rais wa nchi hiyo na mwishowe kung'olewa kwa msaada wa jeshi. Utawala wake awali ulisifiwa kwa kuinua maisha ya raia na kukuza uchumi, lakini mwishowe alishutumiwa kwa ukandamizaji wa upinzani, ukiukwaji wa sheria za uchaguzi na kusababisha uchumi wa nchi kuanguka. Sasa leo nakusogezea mambo 9 ambayo pengine ulikuwa yafahamu kumuhusu rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe. Kitu cha kwanza ambacho ulikuwa ukifahamu kuhusu rais ambaye sasa hivi ni marehemu Rais Robert Gabriel Mugabe ambaye ndiye alikuwa rais wa kwanza wa Zimbabwe ni hapendi kushindwa. Rais Robert Mugabe alikuwa hapendi kushindwa. Alipokuwa kijana, Mugabe alikuwa makinifu na mzuri kabisa katika mchezo wa tenesi, kulingana na aliyekuwa mwalimu katika shule ya Wakatoliki alikosomea Mugabe. Ila aliposhindwa katika mchezo huo alitupa raketi yake chini kwa hasira. Mugabe alikiri kuwa hakuwa mzuri katika mchezo wa kandanda alipokuwa mdogo, ila kwa sasa mpaka umauti unamkuta alipenda kutazama mchezo huo wa kandanda, na yeye alikuwa ni shabiki wa club za Chelsea pamoja na Barcelona. Kitu cha pili kuhusu marehemu Rais Robert Mugabe ambacho ulikuwa ukifahamu ni kufufuka. Rais Robert Mugabe aliwahi kuhojiwa na kusema, nimefufuka na kusema nimekufa mara nyingi, hapo ndipo nimemshinda Yesu Kristo. Yesu alikufa mara moja na hakufufuka mara moja. Alisema alipotimiza miaka 88, ingawa alilelewa katika familia ya Kikatoliki, alisema alipohojiwa na kituo cha habari cha Afrika Kusini, yani SABC, miaka michache iliyopita kuwa yeye si Mkristo aliyetumikia dini kwa sana. Kwa muda mrefu amedhihirisha hadharani mapenzi ya mchezo wa cricket. Ni mlezi wa jumuiya ya mchezo wa cricket wa Zimbabwe na alikuwa ni mlezi wa jumuiya ya mchezo wa cricket wa Zimbabwe, na nyumba yake ipo karibu na unga wa mchezo wa Harare. Cricket yafanya watu wawe wangwana na pia imewafanya watu kuwa wema. Bwana Mugabe aliwahi kusema hivyo miaka kadhaa baada ya Zimbabwe kujinyakulia uhuru. Nataka kila mtu acheze cricket Zimbabwe. Nataka nchi ya Zimbabwe iwe nchi ya wangwana. Kwamba aliamini kwamba ukicheza mchezo wa cricket basi wewe utakuwa mwangwana.
Yes, kitu cha nne ambacho pengine ulikuwa ukifahamu kumuhusu marehemu rais wa kwanza kabisa wa Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe ni mazoezi na vyakula vya kienyeji. Rais Mugabe alipenda sana kufanya mazoezi na aliwahi kusema, mimi hujihisi mgonjwa wakati sijafanya mazoezi ya viungo vya mwili. Bwana Mugabe alisema miaka 6 iliyopita huwa anaamka kati ya saa 10 na 11 alfajiri. Siri nyingine ya maisha yake marefu ni kuwa anapenda sana chakula cha kienyeji kinacholiwa sana Zimbabwe na ambacho kina virutubisho vingi muhimu. Vile vile marehemu Rais Robert Mugabe hakuwahi kuvuta sigara, ingawa alipenda kunywa pombe kidogo na anapokula chakula cha jioni. Kitu kingine ambacho kifahamu cha tano kumuhusu marehemu rais wa kwanza wa Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe ni alipata mtoto akiwa na miaka 73. Rais Robert Mugabe amefariki akiwa na watoto watatu na mke wake wa pili Grace maarufu aliyekuwa karani wake. Mtoto wake wa tatu alizaliwa mwaka 1997, mwaka mmoja baada ya wao kufunga ndoa. Lakini mwanaye wa kwanza alikufa kutokana na malaria akiwa na umri wa miaka 3, Mugabe alipokuwa mfungwa wa kisiasa wa serikali ya enzi hiyo. Lakini kingine ambacho kifahamu pia kumuhusu marehemu rais wa kwanza wa Zimbabwe ni alimpenda sana Cliff Richard kuliko Bob Marley, mwanasiasa wa Zimbabwe ambaye kwa sasa ni hayati pia Edgar Tekere aliwahi kuambia waandishi wa BBC Brigan Hungwe kuwa alipokuwa akitayarisha kadhia ya kusherehekea uhuru wa Zimbabwe mwaka 1980, Mugabe hakumtaka mwimbaji Bob Marley aliyealikwa kutumbuiza watu, ila alimtaka mwimbaji maarufu wa Uingereza Cliff Richard kuliko Bob Marley.
Richard
Na moja ya story ambazo zimewahi kuzungumzwa ni baada ya Zimbabwe kuwa imepata uhuru mwaka 1980, Rais Mugabe hakutaka na wala hakupenda Bob Marley aitwe kwa sehemu ya kutumbuiza wakati wakisherehekea uhuru wao Zimbabwe mwaka 1980. Lakini kitu cha saba ambacho kifahamu kumuhusu rais wa kwanza ambaye kwa sasa ni marehemu Robert Mugabe, alikuwa ni mvaaji wa nguo maridadi sana sana. Unaambiwa alipenda sana suti zinazoutosha mwili wake sawa sawa na tai zinazofanana na kitambaa huwavutia sana wanamitindo nchini Zimbabwe kwa mavazi yake. Moja ya vitu ambavyo vimeacha historia pia kwenye maisha ambayo bado raia watu wa Afrika pia hasa watu wa Zimbabwe ni ule muonekano wa rais wa kwanza wa Zimbabwe Robert Mugabe, namna ambavyo alikuwa na dress code zake. Wako watu maarufu sana akawa inspire kwenye mambo mengi sana ya mavazi. Lakini fahamu kitu cha nane ambacho kifahamu pia kumuhusu rais wa kwanza wa Zimbabwe ambaye kwa sasa ni marehemu, alikuwa akimtizama sana Kwame Nkrumah kama kielelezo kwake. Unajua pamekuwa na vitu hivyo kwamba yuko mtu ambaye wewe unamtizama kama role model wako kwenye maisha. Sasa Robert Mugabe yeye alikuwa akimtizama sana sana Kwame Nkrumah kama kielelezo.
Bwana Mugabe
Alipata azma ya siasa akiwa Ghana alipokuwa mwalimu. Mahali na mke wake wa kwanza.
kutana
Aliporudi Zimbabwe aliwaambia wananchi jinsi Ghana ilinyakulia uhuru na jinsi uhuru ni kitu kizuri sana.
na
Katika mahojiano ya mwaka 2003 Mugabe alisema, niliwaambia pia kuhusu Kwame Nkrumah jinsi alivyojitolea na kuiongoza Ghana kupata uhuru. Kwame aliwaambia wananchi wa Ghana kuwa Ghana haingekuwa nchi huru bila ya jitihada na kujitolea kwa kila mtu. Lakini kitu cha tisa na cha mwisho ambacho ulikuwa kifahamu kumuhusu rais wa kwanza ambaye leo kafariki, Rais Robert Mugabe, kwamba ni mtu mwenye shahada nyingi sana. Ukizungumzia pia moja ya marais ambao wamesoma na waliwahi kusoma barani Afrika, pia Robert Mugabe yupo kwenye listi hiyo. Kwa ujumla Mugabe ana shahada 7. Digrii yake ya kwanza ni kutoka chuo kikuu cha Fort Hare nchini Afrika ya Kusini. Alisomea shahada zake nyingine kupitia mtandao akiwa gerezani. Shahada hizo ni elimu ya sayansi, sheria na usimamizi. Hivi ni baadhi ya vitu tu ambavyo nimeona leo nikudropishie kumuhusu marehemu rais wa kwanza kabisa wa Zimbabwe, Rais Robert Mugabe ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 95. Rais ambaye kaacha historia kubwa sana barani Afrika, lakini pia rais ambaye alipambana kwa juhudi kwa kutumia akili zake zote kuhakikisha tu yeye kwa kushirikiana kikamilifu na wananchi na raia wa nchini Zimbabwe wakaikomboa Zimbabwe kupata uhuru mwaka 1980. Dropisha comment yako hapo chini juu ya hiki ambacho mimi nimekusogezea kwa siku hii ya leo, lakini hakikisha una share, kucomment na kulike, lakini usisahau kusubscribe pia kama bado hujafanya hivyo. Call me K0 pia kwenye Instagram page yangu, yani K_0TZ. Fanya kunifuatilia pia huko ili uendelee kukaa na mimi kwa muda wote kwa siku 7 za wiki kwa masaa yale yale 24. Chao.